Yaani hata wewe ukikutana naye kwa kweli lazima ukimbie. Nikikutolea jicho, nikikuangalia kwa hasira, unajua huyu anataka kunimeza. Maana ni mtu alikuwa anakuja ninakufanyia mauzi, unakasirika, unalitolea jicho na kwambia utafikiri umenigwa, kumbe wewe ni jicho umeamua kumwangalia tu mtu. Maana mtu mwenyewe anakuja kuangalia mwenyewe jicho lake anakutolea, hana huruma na wewe, yuko serious. Kwa hiyo na wewe ukisema ule uangalie jicho la kulembua, unaona atakuzoea, naona atakuwa utoe jicho kweli kweli. Mtangazaji, ili jicho nilikuwa nikilitoa, unatoa kweli kweli, unatoa jicho mpaka mtu anachanganyikiwa, anasema hey, huyu sasa. Huyu jamaa anaweza taka tupige huyu. Maana ilikuwa inafikia muda sasa sitaki masiala, maana kunipeleka peleka kumezidi. Mtu unamuli tumbue jicho kweli kweli, yani unamkazia mtu jicho, unakunja ndita, unatoa jicho kweli kweli, mtu anajua huyu jamaa hataki masiara sasa hivi huyu. Maana mazoea yalikuwa yanazidi, yani mtu unakupelekeshwa, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini watu hawaliziki. Unajua nimefanya hili hata nipumue siku mbili, wapi? Usiku watu wameshakufuata, amka ukafanye hiki. Kula kulikuwa kuna kupumzika mzee. Yaani ukipumzika labda siku umepata nafasi ya kulala, umelala masaa 4 5. Nadhani hata kwenye soli mkawa mnaona. Yaani siku ukipewa siku za kupumzika unasema yeye bora nimepewa. Nazo zimetoka kwa mkubwa. Lakini hao wanaagizwa hawa, unakuta hata mwingine hajaagizwa. Hao walishaagizwa siku nyingi, basi alikumpita na sehemu nyingine kwa pato maelekezo, kwa anakuja kwako kwa umeshafanya kazi mengine umechoka ndio unarudi sasa. Lakini hata wao shughuli yangu alikuwa nayo, maana mimi nilikuwa ni mbishi, mimi nilikuwa ni mtata jamani, mimi nilikuwa ni mbishi ni kupita maelezo. Mimi nilikuwa naambia mambo mengine tusipelekane pelekane jamani. Yaani nilikuwa natamani hata siku moja kwenye ubishi wangu nikutana hata na malaika, nimwambie malaika, hebu nichukue nipeleke kwa Mungu, hao watu wanachonifanyisha hapa hamna. Basi hata sijui labda hata na malaika nilikuwa nakutana nao basi, kwa sababu nilikuwa siwezi kuwaona kwa wale watu mambo walikuwa wakinifanyia. Basi lakini hata ningeona naye, bana nitoe kwa hawa jamaa hawa. Nimechoka na hili. Unajua kuna wakati mwingine kuna mambo yalikuwa yakifanyika au mengine nilikuwa nikiyafanya mimi mwenyewe nilikuwa najutia yani. Nilikuwa sihitaji mambo kama yale yatokee wala hata niyafanye. Na hasa hata siku ile mzunguko tulikuwa tunazunguka na yule bwana mdogo kule siku ile mjini ananionyesha kwamba bana ni hivi, akanionyesha na yule mama. Na penyewe ilifikia sehemu tu nikawa nimemzoea. Maana ilikuwa ndio tabia yake na ndivyo jinsi alivyokuwa amepangiwa. Na sikuwahi kujua kama yule mama kama ni mtu ambaye alikuwa anatokea wapi, anatokea kule kuzimu. Na zile fedha anazokuwa anawapiga watu moja kwa moja huwa ndio zinaenda kule. Mtu anakuja kuomba utajiri kwangu, naona mimi naambiwa naelekezwa nikufanyie hivi nikufanyie hivi, lakini mwisho wa siku wao zile fedha wanajua jinsi ya kufanya mpaka zifike kwako wewe. Na ndio maana hata yule bwana mdogo siku ile yule popo aliamua kuicheza ile staili. Kwanza mimi nilijua hata yule popo ataenda kwenda kumvuruga yule jamaa aliyekaa pale mbele. Lakini cha ajabu nikashangaa yule popo kwamba yeye kwenda kumkongole bwana mdogo ndio kwamba ajiongeze. Na maana aliponyosha tu mkono akawa amepewa ile hela na alikuja na ile fedha, na mimi nilidumbukiza kwenye mtungi kama vile alivyofanya yule bwana, nikaifunga kitambaa chekundu ule mtungi, nikampa yule bwana mdogo. Nikamwambia baada ya wiki uje. Na kweli baada ya wiki yule bwana mdogo alikuja. Nikamwambia tazama kwenye kioo. Kweli alitazama kwenye kioo, japokuwa yeye anatazama kule anakotazama ndani kwake, na ni kweli aliona zile pale kuna fedha nyingi sana. Nikamwambia basi zile fedha tayari zimeshakuwa za kwako, lakini tahadhari ya kwanza ya zile fedha, hakikisha mtu yoyote asije kuingia kwenye kile chumba chako. Yaani kiwe ni chumba chako cha siri masaa 24, yaani ulinzi uwepo wa kutosha. Alafu nikamwambia sasa, na sharti lingine, hapo ulipo wewe kuanzia leo, yaani kuanzia leo hakikisha mwanamke utakayemuoa wewe, mimba atakayokuwa anaikamata, basi jua ile mimba inatakuwa iwe inatoka.
Fanya njia yoyote. Inamaanisha kwamba yule bwana mdogo hakutakiwa kupata mtoto maisha yake yote. Atapata mwanamke kweli, atampa mimba, lakini ile mimba haitaki kukua. Basi kitu kama hicho kilifanyika, na yule bwana mdogo alikubaliana na yale mambo, akawa ameondoka. Lakini siku hiyo akati anaondoka yule bwana mdogo, mimi sikuwa na furaha hata kidogo. Maana kwa lile jambo ambalo alikuwa anaenda kulifanya, mimi kwangu lilikuwa halinifurahishi. Unajua mtangazaji, matukio kama yale ya ndio ilikuwa ni kipindi cha mwanzo ndio nimeanza. Kila mtu alikuwa akija kufanya jambo kwangu, nilikuwa naumia sana, najua tayari huyu amekwenda kupotea. Nilikuwa kinanipasua kichwa sana. Lakini nakuwa sina jinsi, ndio tayari nimeshaingia hivyo na mimi naamrishwa nifanye. Uwezo wa kuepuka sina. Niende wapi kama niseme niache? Yaani utaamka asubuhi utasema kesho mimi hata akija fulani, hata akija nani wala nani, mimi siwezi kumtibu wala sitoi huduma yote kwake. Lakini wewe subutu. Yaani ila asubuhi unaamka kama vile wewe, yani ile jambo la usiku ulikupanga kwamba nataka asubuhi waje wateja wengi na niwahudumie. Na wakati wewe usiku umepanga ikifika asubuhi tu mimi ya mambo naachana nayo. Lakini unakuwa kama vile umesema kesho asubuhi ndo waje wateja wengi, niamke nifike niwahudumie. Na kunapokucha asubuhi kweli watu wanakuwa ni wengi wengi wengi, yani mpaka unawapa huduma mpaka mwenyewe unachoka. Basi kesho yake ile bwana mdogo baada ya kumpa yale maelekezo akawa ameondoka, yule bwana mdogo aliniambia sasa tunahitaji twende, mkuu anatuita. Basi tukawa tumeondoka. Tumefika mpaka kule. Nilipoona tu akaniambia kuna kazi ulishaambiwa na bwana mdogo inatakiwa uifanye. Nikamwambia bwana mdogo tunaongea naye vitu vingi sana na sijajua ni kazi ipi hiyo. Akanambia juzi kaenda kukuonyesha, na unatakiwa ufanye hivyo. Unajua kuna wakati mwingine watu wanasema kwamba sijui mchawi, sijui nani ana muda wa kwenda kuiba pesa, lakini mimi nakukatalia nakwambia hapana. Bana, wale watu wana vyote na zile pesa ni za kwao. Wanakupa wao, wao ndio wanazichukua tena. Ina maana kama angekuwa hawezi kufanya kitu kama hicho, basi hata chuma ulete isingekuwepo. Unajua ile kazi ni tafakari sana. Kwamba nitoke, ikabidi mimi niulize swali. Mimi sema kweli nilikuwa ni mbishi. Ulikuwa hauwezi kuniagiza kitu alafu nishindwe kuuliza swali ndani yake, ilikuwa ni siwezi. Lazima alikuwa akiniagiza pale pale anaponiagiza pale pale na mimi naweka swali. Inabidi niweke swali. Nikamwambia lakini, akanambia sio lakini, najua unachotaka kuuliza sasa hivi, kafanye ndicho kuagiza. Ibidi nimwambie mkuu, unajua kazi ambazo umeshanipa hapa katikati ni nyingi sana, na kazi zingine unazonipa mimi ni ngeni kwangu. Akanambia hizo ngeni ndio utakuwa ukazifanye sasa. Nikasema lakini mkuu, yani bwana zungumza lakini mkuu akaniambia nimechoka kusikia lakini mkuu. Toka nenda kafanye kile nilichokuagiza. Kwa kweli nilitoka kule nifika nyumbani, lakini bado roho yangu haiko sawa. Yaani kile alichoniagiza naona kama vile yani siwezi hata kukifanyia kazi kwa haraka haraka sana. Maana nilimwona bwana mdogo mchezo alikuwa anaufanya na huo mchezo nishie kumuona yule mama. Sasa nikaanza kupiga hesabu. Nianze na natoka duka hili, naenda duka hili, naenda duka hili. Nilitafakari sana ile swala. Yaani kama ndani ile saa zima nikawa natafakari ile swala. Baada ya muda tu yule bwana mdogo alifika. Akaniambia mbona unatafakari sana? Mbona hicho ni kitu kidogo sana ambacho unaweza kwenda kufanya mara moja, mara mbili, mara tatu. Nikamwambia kwako wewe umeshazoea.
Unaona ni kitu cha kawaida, lakini mimi sijazoea. Maana kuna mambo mengine hapa nayafanya ila sielewi nafanya nini. Inatakiwa tufikie wakati tuoneane huruma. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi moja tu. Na mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni uganga, kuwapa watu utajiri, kufanya hivi, lakini naona kuna mambo mengine sasa yanakuja yako kinyume na mimi. Kwa kweli hapo mimi ndo nilipoanziaga wale watu kuanza kuwabishia kila walichokuwa wakifanya. Na hapo ndo utata wangu ulianzia kuonekana hapo tu. Nakumbuka siku ya kwanza nimetoka, nilienda kwenye duka la kwanza, kweli niliingia. Nilifika pale watu walikuwa wamekuja kununua friji na hela wakawa wametoa. Lakini ile fedha niliipiga mimi pale. Nika nimetoka nayo. Lakini baadaye sasa naona yule mwenye duka akastuka juu ya wale watu kama amempa pesa ambayo ni bandia, kwamba zile pesa zinachuma ulete. Alistuka, afu wale watu ndo wanajiandaa kuondoka na ile friji. Bana, kwa kweli timbwili iliyokuwepo pale ni kubwa sana, ambalo kiasi kwamba liliniumiza sana mimi, yani nikatamani hata zile fedha nirudishe. Lakini sasa nimeshazichukua. Na yule mtu kesha toka kule, kesha weka timbwili la hatari. Yaani nitamani zile fedha zirudi kwa wakati ule ule, kwamba ule ugomvi pale uishe mara moja. Lakini wale watu na wenyewe wakaonekana kumshinda mwenye duka bana, kwamba pesa tumehesabiana na umehesabu kwa mkono wako. Sasa kwa sisi tutake kupakia mali yetu tuondoke, ndio sasa tunakuja kutugeuka na kutuambia kwamba hatujakupa pesa. Kwa kweli ile timbwili lilinumizaga sana. Yaani ni vitu ambavyo huwa nikikumbuka saa zingine huwa naumia. Nilitoka pale, sikuendea duka lingine lolote lile kwamba nikafanya tena ule mchezo. Basi niliporudi paka kule, kwa kweli adhabu niliyokutana nayo niacheni tu. Nilipelekwa kwanza kule kwenye ile jiko na wanaochomea nyama za watu. Kuna mnyororo mmoja mkubwa sana huko kule, unafungwa ule mnyororo. Nilifunga ule mnyororo kwenye kiuno. Alafu sasa nikawa nabaki, kazi yangu ni kubwa ni kwenda kuchukua, kuna sehemu kuna kama vile makaa ya mawe. Unatakiwa yapakie kwenye toroli, anza kuyasukuma, alafu kuna joto. Nilifanya hiyo kazi. Nilifanya hiyo kazi yani ndani ya wiki nzima niko kule. Yaani kiasi kwamba nilijua sasa hili joto linaniivisha, nikija kutoka huku ndani labda nimekufa. Nilifanya ile kazi kule mpaka wiki ilipoisha. Nilipokuja kutolewa kule ndani bana, nilikuwa nimeiva sana. Nilipofikishwa pale nikaambiwa sasa siku nyingine unapopewa kazi kafanye jinsi wanavyotaka watu, sio ufanye jinsi unavyotaka wewe. Alafu fanya kazi usiwe na huruma. Kwa kweli mimi roho ya huruma na imani kwangu ilikuwepo. Maana nilikuwa na vile nawafanyia binadamu wenzangu kitu ambacho sio sahihi, kama vile nawaonea yani. Kwa hiyo ule moyo wa imani kwangu ulikuwepo sana, japokuwa nilikuwa najikuta tu jambo lingine nimeenda nimelifanya. Basi nilipotoka pale, yule mama akanambia kesho kuna watu watakuja, wako watu watatu, na hebu jaribu kuwapokea vizuri na kila mmoja mtatulie shida yake jinsi inavyotakiwa, na aenda akakae sawa. Na kweli nilipofika tu kule kweli, kesho yake walikuja watu. Walipofika pale kwangu, nilipotazama tu nikawa nimeshajua kuna wawili walikuwa ni wafanyabiashara wa vinywaji, na kuna mwingine tena yeye alikuwa ni mfanyabiashara lakini kwenye vyombo vya usafiri, na kuna mwingine tena yeye alikuwa ni mtu na wazifa wake tu serikalini. Nikamtazama pale, basi tulipokaa kila mmoja alikuja na alitaka kile alichokuwa anakihitaji kutoka kwangu. Nao niliwaambia hiyo inawezekana na tunaweza tukafanya kazi vizuri tu na kila kitu kikaenda sawa.
Basi huyu mwenye masuala ya usafirishaji alikuja akanambia, bana, mimi ni moja, ni mbili, ni tatu, kazi zangu naona kuna muda zinaenda, kuna muda biashara inadorora. Nikamwambia ndani ya mabasi zako tunahitaji tupate basi moja la ziada ambayo itakuwa ni basi tegemezi. Akanambia inawezekana hiyo, nikamwambia hiyo inawezekana. Unajua vitu kama hivyo ni hisia tu ambazo nilikuwa nikipewa na wale jamaa kwamba huyu unatakiwa umwambie hivi, huyu unatakiwa ufanye hivi, na ndivyo ndivyo nikifanya. Baada ya kumwambia vile, yule jamaa alistuka. Alishtuka akaniambia inawezekana vipi hiyo? Nikamwambia inawezekana yani. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Basi nikamwambia wewe unaweza kaenda, mimi nitakuja. Basi akawa ameondoka. Alipobakia yule wale watatu, yule wawili wakanambia, bana, unajua tunafungua biashara na ni kiwanda cha kuuza kutengeneza vinywaji, na tunahitaji tuwe na mvuto na jina letu liendelee kukua na watu wawe wengi zaidi. Niliwaambia hiyo inawezekana pia, lakini inahitaji umakini wa hali ya juu, maana vile mnavyoenda kutengeneza ni vitu wanaenda kutumia binadamu, na kama tunahitaji tuwe na biashara katika watu, tuwe na mvuto katika watu, basi inabidi umakini wa hali ya juu uwepo, ili hata siku moja isije kutokea athari ambayo nyinyi mnaweza kuja kulaumiwa, alafu na nyinyi mkarudisha lawama kwetu. Wale jamaa walikubali. Basi walipomaliza wale, nikaingia kwa huyu mwingine, yeye alikuwa ni mtu mwenye sifa zake tu serikalini, na akanambia, nikamtazama vizuri, nikajua shida yake haitofautiani na yule mwingine ambaye alishakuja na tukafanya shughuli kama ile. Basi tulikaa pale, baadaye wale wawili nikatoka nao, nikaenda nao kule nyuma, maana wao shida yao wote wawili kwa shida ni moja. Basi walisimama pale mbele, nikamwambia vueni nguo, akavua nguo, kuna mashuka nikawapa pale, wakawa wamevaa, wakaingia kwenye yale maji. Yale maji ulikuwa ukiingia katika, yani yakifika katikati tu ya kiuno chako, yanakusoma kila kitu. Basi nilitazama vizuri, nikaona kweli wale wamekuja na lao ni moja. Basi baadaye walianza kutoka taratibu, na kuna vibuyu ambavyo niliwapa vile vidogo wakati wamesimama pale katikati ya maji hiyo, niliwaambia wachote, wakawa wamechota. Basi baadaye tulitoka tukaenda kwenye kilinge. Tulipofika kwenye kilinge pale, nikamwambia kila mtu ana kale kachupa, wakaniambia ndio. Nikamwambia basi naomba kila mmoja hii chupa atakayekuwa nayo pale kilipo kiwanda chake na ofisi yake, basi hii chupa inatakiwa iende akaiweke kwenye ofisi yake na aweke sehemu ambayo hawezi kuona mtu yoyote mpaka siku nitakapofika mimi. Basi niliwaruhusu, waliondoka. Baada ya kuondoka wale, nilibaki na yule mmoja, naye nikamwambia hicho unachokitaka wewe kinawezekana, na watu kukuchagua watakuchagua, na bado utaendelea kupita na wala hata huwezi kupingwa. Na aliniambia ila na upinzani mkubwa sana. Nikamwambia hivyo ni vitu vidogo tu, ushindi bado wa kwako. Basi yeye kuna baadhi ya dawa nilimpa tu, ile dawa kale kachupa nilikuwa nako kingine kama maji nikawa nimempa. Basi nikamwambia kesho asubuhi kabla ya kuondoka, ukiwa chumbani kwako, hii dawa jitahidi uanze kupuliza. Upulize hii dawa uangalie kule inakotokea jua.
Basi kuna maneno ya kuzungumza nilimpa pale. Nikamwambia na hii chupa utaenda mpaka wewe ilipo ofisi yako wanapokuja watu na kuwatatulia shida zako. Akanambia ni kweli, ila ofisi hiyo ni ya serikali. Nikamwambia wewe nenda kafanye hiyo kazi, mimi nimeshakupa. Basi akamuondoka yule bwana. Lakini wakati wale bwana na hapa ile maelekezo, wale jamaa walikuwepo pale juu wakitazama kila kitu, kwamba nisije nikakosea wala nisije nikavuruga mambo. Lakini baadaye mimi roho yangu ilikuwa ikisita sana kutoka pale kwenda kuwasaidia wale mabwana kwa yale mambo, maana nilijua tayari ni kweli nawasaidia, lakini ila wanapita njia ambazo sio sahihi. Yaani ni njia ambazo kiasi kwamba ni mtu akisema uzifikirie kwa haraka haraka hazina mantiki yoyote ile na haina haja ya mtu kupita. Kwa nini mtu asimtegemee tu Mungu akakaa akamcha Mungu akaomba Mungu, Bwana Mungu nisaidie, ni 1 2 3. Kama uko kwenye haki, kitu ni chako, ni chako tu. Wale bwana walinitazama, yule jamaa anayejua kumsoma mtu akawa keshanisoma tayari. Akanambia huyu amefanya vile, lakini bado roho yake haitaki. Yaani roho yake haitaki kabisa yani. Mwenzake kwamba huu ni mwanzo. Unajua mazingira kama haya hajawahi kuyaona wala hajawahi kuyazoea. Lakini itafikia sehemu atazoea na atafanya bila wasiwasi yani. Maana hana sehemu nyingine ya kwenda, ataenda wapi? Hana sehemu ya kwenda. Anatafuta future kila siku, anahangaika, hapati. Unajua mwanzoni nilipata kazi sana jamani. Sikuhitaji kukaa kule yani. Yaani kama kule ningetoka kama nilivyotoka hivi, ingekuwa ndio mwanzo hata matukio mengine haya yote mimi nisingeyafanya. Yaani mwanzoni palinichukulia ugumu sana, maana nilikuwa nikitazama pale nilipo, natoka kweli naingia kuzimu, natoka narudi kwa wanadamu, lakini ni wapi? Muona akili za wale mabwana. Unaambiwa kabisa watakuja watu kadhaa watatoka Tanzania, ni 1 2 3, wanataka 1 2 3 wafanyie, na kweli na utatoka utaingia ndani ya Tanzania kweli, nakuja naingia mpaka kwenye mji wangu, unajua hapa nchi nimeingia kwangu, je, niko Tanzania hapa ni wapi? Muona kitu kama hicho. Yaani wale mabwana ni kama vile sisi walikuwa wanatufumba, yani wanatuwekea kitu mbele, yani kama giza tusipate kutambua yani. Unajikuta kweli umeona hii ni Tanzania nimeingia hapa kweli, na yule bwana anapatikana hapa. Yaani na wao wameshakuonyesha kabisa kwamba huyu mtu anapatikana sehemu fulani. Yaani na nyumba yake ukifika ni moja kwa moja ramani umuonesha kabisa yani. Unajua huko juu jamani kuna ramani ambazo nyinyi mkitazama uangalie kwa macho ya kawaida kuona ni ngumu, lakini zile ramani zipo. Ni kama vile barabara yani. Wewe umetoka kazini kwako unafuata barabara kabisa, nipande gari hili nashuka sehemu fulani, nitatembea kwa mguu na huko juu ni hivyo. Na kuna njia zingine tulikuwa tukipita, ukikosea njia zingine ndo kama hizo, unapita njia unajikuta umetokea kwa mchungaji ambaye anamjua Mungu, mchungaji mwenye mume makali anakushinda nguvu. Inabidi ufanyeje sasa? Na wao wale wenyewe wanaingia ubia pale pale kuja kumshambulia mchungaji, na wanafanya wanavyotaka wao. Unaona mambo kama hayo. Basi yule mmoja alipomaliza kumsoma na yule mwingine alipomwambia yule mwenzake kwamba huyu atafanya hii kazi, waliondoka. Waliondoka pale. Nilibaki nimejinamia nikijiuliza maswali mengi sana kwamba atatokaje pale. Basi ilipofika usiku niliamrishwa amka. Kweli niliamka. Nikaambiwa safari inaanza. Basi niondoka mimi na wale jamaa watatu na yule bwana mdogo. Safari ilianza. Lakini tulipoanza kutoka pale, breki ya kwanza kabisa tulifikia kwenye ile pole ambayo niliweka ule simba kutengeneza. Tulifika pale, ile mmoja akanambia huyu simba unaweza tukaongozana naye. Basi mimi niliwakatalia, nikamwambia kwani naenda naye simba kufanya kazi gani huko? Yule mmoja akasema sisi tumekwambia tuende naye. Basi tuliondoka na yule simba. Mtu wa kwanza kwenda kufikia nyumbani kwake kwanza alikuwa ni yule mbunge yule, tulifika paka nyumbani kwake. Sasa Ajabu tumefika tu, huwezi amini yule simba nilimtengeneza mimi, lakini yule simba aliunguruma. Ni kitu ambacho mimi sikukitaka, maana nilijua hii ni miji ya watu, alafu simba anaunguruma. Lakini cha ajabu simba kaunguruma, mimi nilijua hata watu wengi wataamka pale, nitaona watu wameamka wameshtuka, maana kwa kuna miji ya watu karibu na milango ya watu. Lakini cha ajabu aliamka yule bwana peke yake. Yaani kiasi kwamba yeye ndo alisikia tule mungurumo, hapo ndo siweza kuelewa. Basi yule simba baada ya kumaliza kunguruma, yule bwana aliamka, akafika akafungua geti lake. Niliingia mpaka ndani. Baada ya kuingia mpaka ndani, yule bwana nikamwambia, bwana, nimekuja kwanza kutekeleza kazi yako. Tunaianzia hapa nyumbani kwako, alafu kisha tunaenda kumalizia ofisini kwako. Akaniambia mbona ni usiku sana? Nikamwambia ndio kazi yenyewe inatakiwa ifanyike sasa. Basi yule bwana nilianza pale kumtengeneza nyumbani kwake ile usiku, tengeneza, meweza kutengeneza, yule simba aliunguruma tena pale. Baada yule simba kunguruma, huwezi amini, yani kuna wingu lilitokea, wingu moja kubwa sana. Yaani ndani ya ule mji ni usiku, lakini ilitokea wingu kubwa na mvua ilianza kunyesha pale pale. Unajua kwa mara ya kwanza hizo dalili nilikuwa nazo, lakini ile uwezo wa kuziongoza na nizitumie, kwa sababu nilikuwa bado ni muoga na nisiwezi. Kwa mambo mengi sana nilikuwa nikiyapuzia, maana wale jamaa walikuwa wamenipa uwezo wa ajabu sana. Yaani walikuwa wamenipa uwezo kiasi kwamba nifanye kile ninachokuwa najisikia mimi na watu wakitaka niwafanyie ili wapate kuamini zaidi. Basi ile mvua baada ya kumaliza kunyesha pale, baadaye ile mvua ilikata. Na inyesha, yule bwana alikuwa amesimama katikati ya mji wake, kama amejifunga shuka. Bega la kushoto jifunga hii shuka limeshuka kwenda chini jekundu, huku nimemfunga shuka jeusi. Basi baada ya hapo yule bwana nilimwambia unaweza kutembea kinyume nyume mpaka kwenye mlango wako. Yule bwana alifanya vile. Alipokaribia mlangoni, bwana kuna radi ilipiga. Piga radi moja. Yaani ile radi kiasi kwamba kama ni mtu wa kawaida tu ambaye yuko sehemu kwa ile radi, ule mwanga jinsi ulivyopiga, ndio tunavyosema kwamba labda hata mtu anaongea na simu basi ile radi inaweza ikamchukua. Lakini ile radi ilipiga mpaka yule bwana nikamwona pale mlangoni kama vile ni mtu anayetaka kuogopa hivi. Basi baada ya hapo mimi nilimsogea yule bwana, nikamuuliza kile kichupa kiko wapi, akaniambia kiko chumbani kwake. Nilitoweka pale kimiujiza. Kina mpaka chumbani kwake, nikakichukua kile kichupa nikarudi pale pale mlangoni yule bwana. Basi yule bwana kuna nilimchanja chale moja tu. Weka chale moja tu kwenye ulimi wake pale. Afu na dawa fulani kama nimemdondoshea. Basi nikamwambia unaweza kuingia ndani. Basi nikamwambia wewe asubuhi ukiamka nenda ofisini kwako, kila kitu mimi naenda kumaliza usiku huu. Kweli tulitoka pale na yule bwana huko mbele tukiongozwa na yule simba mpaka ofisini kwa yule bwana. Tumefika pale tukatengeneza madawa yetu pale tukamaliza, watu tumeondoka. Baada ya kuondoka tukaenda kuwazungukia wale mabwana ambao wana viwanda vya kutengeneza vinywaji. Na wao pia tulikuta wakitusubiri. Ina maana wakiashiria kwamba ule mungurumo wa simba ulikuwa umeshausikia muda mrefu sana. Tumefika tu yule mmoja akasema, bana mmetuamsha muda mrefu sana, lakini tukawa tunasubiri wageni wanatokea wapi tukuona. Tukamwambia bado kuna shughuli nyingine kwa tunafanya pale. Basi wale mabwana ilibidi kwanza niende nikawatawaze kwanza, niwaogeshe vizuri wakae sawa. Tutoka nao mpaka tukaenda kwenye bahari. Fika pembeni pale na mada yangu nikawa nimewafanyia wale jamaa. Nao pia niwafanyia hivyo hivyo. Lakini wao mvua haikunyesha. Nikawa nimewarudisha mpaka majumbani mwao. Nikifika pale tukamaliza shughuli nyumbani kwao pale. Ile mmoja akanambia, kwa hiyo Tunafanyaje? Nikamwambia ndio mtaanzisha biashara yenu taratibu, na imani itakuwa kubwa na watu watakuwa ni wengi na watu watazoea, lakini mjihadhari kwa hiki ndicho wapa na vile vichupa, mjihadhari navyo sana, asije kukiona hata siku moja mtu yoyote yule. Nadhani ndio itakuwa mwisho wa viwanda vyenu na itakuwa mwisho wa biashara zenu. Vile ndio vina mvuto kutoka kila sehemu. Basi ndio bwana niliachana nao. Baada ya kuachana nao, yule mmoja akaniambia, huyu jamaa anataka biashara mabasi, huyu kesho itabidi tumfuate, lakini kwa sasa ameshaamka anatusubiri. Wewe twende tu kamwambie tutamrudia kesho, maana kuko kunakaribia kukucha sasa. Kweli tulifanya hivyo, tukaenda kwa yule bwana na tulimkuta katusubiri katikati ya mlango. Basi nilifika pale nikamwambia yule bwana, akawa amenielewa, tukawa tumeondoka. Tulifika, mimi nilifika nyumbani kwangu kama vile tuseme kumekucha, maana nilikuwa nimechoka sana. Nilifika nikaingia ndani, sikutaka hata kwenda kuoga, nifika kwenye usingizi kwanza, bora hata nilale kwanza, maana nilichokifanya huko. Lakini yule bwana mdogo akanambia, wewe kuna vitu unaviweza, lakini unapuuzia mwenyewe na unaonekana moyo wako hautaki kabisa. Mimi acha nikutoe hofu. Unajua wewe ni wa hapa hapa, hata ufanye nini? Wewe ni wa hapa, hata uende wapi bado utarudi hapa hapa. Huna mtu wa kukusaidia kwamba akutoe hapa akupeleke mazingira mengine. Hayupo mtu kama huyo atakuja akusaidie wewe hapa akupeleke kwenye future nyingine tofauti na hii. Labda ukimaliza kutumikia na watu wakaona umeridhika na utumishi wako,